Moja kati ya vitu ambavyo watu wanavisubiri sana sasa hivi ni ndoa ya Whozu pamoja na Wema Sepetu. Ni wapenzi sasa hivi wamekolea kweli kweli, kinachosubiriwa ni ndoa. Sasa wakati watu wanasubiri ndoa bwana, Whozu amekuwa akiulizwa itakuwaje kama atabadili dini kutoka kwenye dini ya Ukristo kwenda kwenye Uislamu kumfuata Wema Sepetu. Sasa watu wanasema Wachaga watakubali kweli ndugu zake aweze kubadili dini? Whozu anasema akimwaga pesa tu wataingia kwenye line na nini. So hebu mtazame Whozu mwenyewe akizungumza, na hii ilikuwa ni jana kwenye shughuli ya kufuturisha ambayo iliandaliwa na Wema Sepetu nyumbani kwake.
Mi nataka kusikia kutoka kwako. Baada ya kuonekana na haya mavazi, unajua watu wanaweza kahisi labda sasa Chibaba Whozu ambaye pia ni Walidi anaenda kuelekea kwenye upande mwingine. Vipi kule Moshi, wamezipokeaje hizi taarifa baada ya kuonekana wewe kwenye mavazi haya?
Ah, sasa Moshi mimi natakiwa nikifika kule nimwage tu hela, yani bana wazo vipi bana tiki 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 tiki.
Kule hela.
Ndio hizi nguo sheria yake. Sasa kama unaenda kule una hela tena ni shughuli nyingine. Kwa hiyo mkiniona sasa hivi niombe hela, kitu nimevaa hivi.
Yeah.
Na nikikupa hela sikupi zingine 500,000 laki ngapi ni habibi kama mtu Dubai, kama mtu Moshi, kama mtu nini. Mambo ndio hivi.
Okay.
Sema ina joto.
Ina joto. Unatamani uvue.
Wanavumilia eh?
Sitamani sasa ndio ni mambo ya Uislamu huku ndugu.
Post yako kwenye Instagram ukadai kwamba Marioo amekusumbua sana kwenye upande wa video.
Anakuja anataka kuvaa nguo za pinki muda wote msanii.
Pinki.
Kwa nini sasa?
Sijui tu, anataka kila kitu kiwe pinki.
Paula.
Kwenye video zote, location, kila location avae pinki.
Wewe hujaelewa, si Paula. Si gari ya shemeji pinki.
Pale pale alikuwa anataka kubadilisha rangi gari yake tena aje apige pinki tena eti.
Kwani shemeji alikuwepo siku ile?
Yaani Marioo bana eh.
Shemeji alikuwepo siku ile?
Location.
Hakuwepo lakini pinki zilikuwepo.
Ndo rangi zake anazipenda shemeji.
Lakini sasa shemeji hakuwepo lakini pinki zilikuwepo.
Zilikuwepo.
Alikuwa hadi anaongea na fundi bana, naona haba anaongea na fundi wa gari wa rangi tu anataka kupiga pinki itokee kwenye gari kwenye video. Nikaona tu bwana.
Okay.
Ndio maana nimemwambia pale kijana wangu karibu kwenye ulimwengu. Anachapa pinki sasa hivi.
Okay, sawa. Mimi nimalizie
Aliitwa kwenye, tulikuja naye kwenye mfuna nili hapo futari ya kwanza hapa mshemshem kachapa pinki.
Okay.
Sure kwa sasa tumwachie kweli.
Yes, tumwachie yeye mama. Sawa, mimi swali langu Whozu ni kwamba huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na tayari wewe ni walidi na swala la ndoa lilishatangazwa.
Tayari subiri aithibitishe mwenyewe kwanza.
Bado
Ni
Tena
lishatangazwa na mama.
kweli tayari?
ametangaza?
Si alishasema mambo ya ndoa yanakuja na washabadilisha dini ni walidi.
Hapana, dini bado sijabadilisha.
Hapana.
Ah, bado dini.
Lakini dini bado sijabadilisha. Lakini familia inayonizunguka, watu wangu wa karibu wanasema dini inanipenda sana, inanipendeza, yani napendeza hivi vitu. Umeona? Napendeza, yani nikivaa hivi natokelezea hapa.
Ah, umewaka sana lakini.
Nikitia na miwani, sio nikitia nini shehe nani. Unajua hata hilo jina la Walidi amelitoa Billnass.
Bila.
Alitoa Billnass, alikuja hapa.
Binafsi.
Bahati mbaya hayupo, amesafiri, na alitoa jina la Walidi kwa sababu mimi naitwa Whozu, basi akanipa jina la W.
Wa W.
Lakini sio kama nimebadilisha dini. Ila nafanania. Nafanania. Leo nimekaa hapa nimesoma dua, nimeona dua, watu wanaosoma dua, nimecheza nyimbo zao. Yaani mule mule
Ulikuwa unaelewa kinachoendelea lakini pia wakati dua inaendelea.
Ano, hawezi kuelewa kwa sababu si mgeni.
dua. Sasa nitaelewa nini? Mimi naitikia tu insha amen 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 amen.
Hawezi kuelewa.
Wakiinuka na mimi nainuka na nini. Nitajua taratibu, yani huwezi kujua tu yani kwamba eti yeah, nimejua naelewa.
Ela mdogo mdogo, yes.
Kuna vitu yani taratibu.
Lakini mama waga anakufundisha labda baadhi ya vitu, dua, kuswali nini.
Namsikia. Yani huwa namsikia, yani namsikia.
Anavyoswali, anavyoomba.
Sasa kwa muda huu kila mtu anakuwa amekaa kwake, mimi nipo kwangu. Na yeye yupo huku. Lakini kwenye ukiacha sio tofauti na Ramadhani, yani mambo mengine tu kakiwa na swali labda nafanya nakuwa namsikia zile anavyoswali.
Yeah, okay.
Na I wish kujua.
Okay, sawa. Sawa Whozu.
Chwa ile sauti yenyewe ninayo. Unasikia vitu.
Ah, uko vizuri mzee wangu. Wewe uko kwa flow tena. Mimi
Unasikia mbona mnisifii nimependeza au mbona?
Hata neno moja labda unalijua.
umewaka. Tumeshakwambia Whozu.
Sasa.
Kwanza una kanzu ngapi sasa hivi?
Kanzu ni nyingi sana. Yaani ninazo kama 10.
Una kanzu 10 tayari?
Leo nitakiwa nivae nguo mbili hapa, lakini nimeona hizi vitu.
Ubadilishe.
Yote ni mama mimi nashangaa tu naingia kwenye kanzu nanukia na nini maudi nini. Na mimi navaa tu na mbona utakuwa uvae hivyo sasa kabla ya kuvaa nguo mimi.
Lakini Whozu.
Wewe unaona unanukia mavitu.
Na mimi
Unajua marashi. Nimekaa nimetulia.
mauti tena.
Nasikilizia. Sasa kujifanya eti mama ananichapa maudi, ananichapa marashi. Yaani hapa ni wow wow bwa bwa bwa.
Bila shaka umemsikia fresh kabisa Whozu bwana, hatari na nusu. Sisi kazi yetu tunasubiri tu na tutaendelea kukujuza kupitia Msasa Online, Msasa kisasa zaidi.